Niligonjeka miguu, ikakuja hapa kiuno, sasa siwezagi kuenda, naendaga na hii miti, nakanyaga kidogo kidogo, pole pole, na sina nini au nini, hata mtoto mimi sina.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Mimi sina mtoto wangu wa kutoka tumbo yangu.
Mm. Shosho, hebu sema jina yako na useme venye unaishi na uko na shida gani.
Ehe. Jina yangu ni Mary Njeri Gitau, na shida yangu niligonjeka miguu, ikakuja hapa kiuno, sasa siwezagi kuenda, naendaga na hii miti, nakanyaga kidogo kidogo, pole pole, na sina nini au nini, hata mtoto mimi sina.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Mimi sina mtoto wangu wa kutoka tumbo yangu, na sainde yangu hatuna watu, ananipea tutoto, tunakuja kulalisa mimi, tutoto tunakuja kunisaidia hata kama ni nyumba, kupigia mimi tumboga kaugali.
Mm. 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 Mm.
Sasa mimi iko shinda sana, ni kwa sababu hata hiyo pesa natoa wapi?
Mm. Mm.
Sina kapesa mamangu, na mzee yako na yeye hakuna kazi.
Na mzee ako wapi?
Siku ile tulikuwa kazi na wadogo, ndio tukajenga kanyumba hako, ndio nakaona vile kanatoka matope.
Oh, ndio mkajenga huku. Eh.
Hii ni ya matope tu,
Oh, ni ya matope hii nyumba?
si ya mawe, ni matope.
Oh. Oh. Mm.
Tulikuwa najaribu ati tuweke plasta, tukashindwa
Mhm. Oh, mtu unaweka matope then una plaster juu.
na kaplasta juu, si tukashindwa.
Oh, ndio inakaa ni kama ya mawe lakini si ya mawe.
Hakuna mama, hiyo hakuna.
Oh. Mm.
Hata hii nilifanyiwa harambee, nikapewa na watu tumabati,
Mm. Oh, hii sasa ndio kajenga.
nikakuja nikajengewa na hawa hawa tu, na hata ni nakwambia ni kukaa kwa tabu, lakini kwa tulikuwa nafikiria
Mm. Mm. Sasa shosho, but iko sawa nyumba hata kama ni ya matope haina shida.
hata kama ni ya matope bado ni mzuri.
Mm. Ni mzuri juu hainyeshi unaishi, si ndio?
Hakunyesi, hakunyesi, ni kazuri.
Hainyeshi ndani. Eh. Na sasa juu unasema hauna watoto, nani anakupikianga?
Mi napigia watu tutoto twa jirani, tunakuja, wengine tunakataa kwao, tunakuja hapa tunalalaga hapa tutoto hivi, tunakuja kukaa na shosho na tunasoma.
Mm. Mm. Oh, tunakuja kukaa na shosho. Mm.
Sasa kama ni asubuhi kanawasha kama kanaamuka saa 10:30, kanatengeneza kachai, kanawasia mimi kachai hapo, kanaenda shule.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Jioni tena saa 11, saa 12 ndio haka na wanaenda bali.
Kanakuja. Mm. Mm.
Hawa tutoto tunaenda mpaka tauni.
Town Nakuru.
Tauni shule inaitwa Ngaro nini? Inaitwa Menengai. Ngaro Menengai.
Ah, wanaenda mpaka Menengai. Na wanaenda na gari ama wanaenda mguu?
Si wanaenda tu na matatu.
Oh.
Saa ingine kanakaa usiku inakuja kanakataliwa na ile pesa kako naye.
Mm.
Sasa kakahurumiwa na mtu mmoja tu anachukua 20 bob.
Mm.
Ndio sasa unaona kana bebo kakakuja kakaniuliza, oi chocho ulishida aje?
What? Mm. Mm.
Si nikamwambia sasa mimi niko tu na kale kachai ulinipigia au kaunji, si ndio mimi natumia.
Mhm. Mm. Mm. Na shosho nikuulize, sasa we mwili unaumwa wapi? Ni wapi unasikia vibaya?
Nasikiaga hii miguu ilikuja miguu ikakuja makoti, sasa ikaremea hapa kwa mgongo.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Sasa nikienda hospitali naambiagwa ni arthritis.
Arthritis, eh.
Arthritis.
Mm.
Unaona?
Inaitwa arthritis shosho. Inaitwa arthritis.
Arthritis hiyo.
Mm, eh, sorry.
Tena nikakaa mwaka hii kama mwezi ya tatu nilikuwa hospitali nikalala medical.
Oh, ulikuwa umeadmitiwa?
Na nikalala wiki mbili.
Mm.
Nikaambiwa ni hii ugonjwa ya sukari.
Mhm. Kwa bado kuna ugonjwa wa sukari na unameza dawa?
Hii nina mesa dawa.
Unatoa pesa wapi ya kununua madawa na vile madawa ni ya pesa mingi?
Ni ya pesa nyingi.
Una
Sinaomba kama ni wewe sasa unakuja unanipea 500.
Mm.
Inakimbilia dawa inanunua inaisha.
Na shosho sasa, wa mm.
Kuisha sasa hiyo nikakunywa kama siku ngapi?
Mm.
Kama mwezi moja.
Mm. Oh.
Kabla hiyo Mungu ni mwema.
Anakupatia mtu mwingine.
Mwingine tena anakuja.
Alafu shosho nime notice Chakula yako yenye unakula si chakula mtu wa sukari. Kwa nini unakula hiyo chakula?
Si nikukosa, nakosa. Na sasa inahitaji pesa hiyo ingine.
Oh.
Si nikipata ile kitu napata, namwambia Mungu, Mungu nisaidie.
So unaletewa tu na wasamaria mama.
Na watu wa jirani.
Okay.
Kama naleta kaunga, napiga tu na kunywa hiyo unji na kaugali kwa imani.
Eh. Kwa shosho utakuwa sawa.
Maana sina hiyo ya brown, sina hiyo ingine, sina pesa ya kubadilisha.
Mm. Mm. Mhm.
Maharagwe mimi silimagi. Hii mwaka ni mwaka ya 7 hii tangu nigonjeke.
Miaka 7 huku umekaa hapa.
Hii sasa ni 7 nikiwa nalala kwa kitanda tu.
Wa?
Kupika huko ngeti, pale ngeti na hii miti yangu hii.
Mm.
Ha, ni sinda.
Mhm.
Naenda hapa pole pole nifike huko kwa geti.
Mhm. Mm.
Ninakalia kamawe kako pale.
Mm.
Ukiona hiyo kamawe kama nasikia nachoka, tena narudi pole pole mpaka kwa hapa katanda tena nalala.
Mhm. Wa?
Tuseme ni kukaa kwa tabu.
Mm.
Sasa tariki 11 Disemba ndio nilimaliza miaka 80.
Mhm. Uko na miaka 8 wewe?
Niko na miaka 80.
Ah, shosho umezeeka.
Iliisha tariki 12.
Ah, shosho umezeeka. Kwani hukuniita birthday shosho? Okay, hatukuwa tunajuana.
Hatukuwa kama tungekuwa najuana si ningekuita ukate kakeki.
Hatukuwa tunajuana.
Na nilishangiwa na jirani.
Eh.
Akasema tutakuletea kakeki chocho ukate.
Eh. Eh.
Tukakata hapa na tutoto tutu tukashangilia.
Mm.
Cho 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 cho. Sasa hapo mimi nakaa maisha mabaya, lakini Mungu
Eh. But una furaha. Shosho naonaga, I think hii ni mara yako yangu ya pili kufika hapa. Naonaga kila wakati uko na furaha.
furaha, Mungu amenipea furaha.
So mi naona uko sawa. Eh.
Tena kama unaamini Mungu na unaokoka unakuwa na raha.
Mm. Ni kweli.
Mi siendagi, nilikuwa naendaga kama miaka 3 hivyo, nikashukuriwa hapa na pikipiki.
Shosho unaendanga kanisa? Juu kutembea pia ni shida. Mm. Mhm.
Daktari akanipima akaniambia, woi, wachana na pikipiki sasa.
Eh.
Sasa sina na mtu iko na kagari na sina pesa ya kukopoa kagari kanipeleke.
Wa.
Si wakaniambia lala mpaka upumzike.
Ni shida. Mm. Na kuna siku ulikuwa unaniambia uko town. Ulienda town aje? Na ulikuwa unaenda kufanya nini kwanza shosho?
Nilienda town, nilikuwa naenda kutafuta kabesa.
Pesa gani? Kwani uko na pesa?
Ile tunapeagwa ya wasee.
Oh, pesa ya wazee.
Ile ya wasee.
So shosho uko na pesa utanibaia present.
2000.
Ulipewa?
Ni nani? Tulienda tukaambiwa ati hii kandi yetu si mzuri.
Mm. Kai.
Tena tukarundi.
Hebu kidogo shosho. Aha.
Tukarundi nyumbani, mtu akarudi tu na shida.
Mm.
Na hii 200 ya kuenda nilikuwa naomba msichana kama wewe nipatie niende.
Mm. Transport. Mm.
Si ndio sasa nikaenda.
So hukupewa pesa
Sikupewa na nikarudi, tukaambia tumalize kama mwezi moja.
ndio muende tena.
Tena tuende tuangalie kama iko majina yetu. Sasa mimi nikashindwa, sasa niaje?
Na hiyo siku ikifika ya sasa ulienda aje? Hebu nieleze ulienda aje juu hautembei.
Asubuhi
Mm.
nilimwambia mama mwingine iko hapa na gari hapa karibu.
Mhm. Mm.
Asubuhi utakuja kunisukua unipeleke huko Equity.
Mhm.
Akaniambia hakuna shida. Si alikuja mpaka hapa ngeti anasukua mimi.
Mm.
Kuenda naye sasa kurundi ni taabu yako.
Mm.
Maana yeye anaenda
So yeye alikuacha town alafu akaenda kazi.
kazi.
Mhm.
Sasa akaenda kazi.
Mm.
Haya, kurudi sasa niliambiwa hakuna pesa.
Mhm.
Sasa nilikuwa na shilingi 50.
Mhm.
Nilikuwa nabakisha 50.
Mm.
Si nikamwambia mtu ya pikipiki, utachukua hii pesa unipeleke kwa stage ya gari ya kwetu.
Mm. Mm.
Akaniambia hakuna ingine shosho. Nikamwambia na hii tushika.
Mm.
Na huyu mtu naye akapatwa na huruma, akachukua mimi.
Akasikia huruma. Mm. Mm.
Siwezi kaa hivi.
Ukakaa na upande.
Nakalia na upande. Maana miguu iwezi panuka.
Eh.
Nikaenda sasa mpaka huko kwa stage. Watu ya stage kuingia gari, hata nilichoka sana mama.
Mhm. Mm.
Huko kuchukua niwo ndio niingie kwa gari.
Mhm.
Huyu kimutu kinachukua mimi hapa, mwingine miguu, mpaka nipande gari.
Anavuta shosho. Oi. Mm. Pole.
Hata nilikuwa karibu kuangukana, lakini Mungu akanisikilia.
Oh, shosho.
Haya, nikamwambia, oi chocho, Si unipeleke mpaka huko kwa geti kwangu, mtu ya gari.
Mm. Mm.
Si akakubali mpaka
Sasa wewe unataka dawa, unataka chakula na
chakula, kitu yote inahitaji nyumba, mafuta hakuna, na hata ya kujipaka saa hizi sina, sijiwezi.
okay. Mafuta gani ya kujipaka ama ya kupikia? Mm. Haujiwezi?
Zamani nilikuwa nalima nakomboa hii ni kaboroti, hii ni kaboroti tu hapa unakaona hivi ni kadogo.
Eh. Mhm. Eh. Mm.
Sasa siwezi lima, siwezi jenga kanyumba hata ya kukondesa, nitoage kashilingi hapo.
Ehe. Mm. Mm.
Eh? Si unaona iko tabu, iko tabu.
Okay. Naona iko tabu. Wa.
Kuenda choo siwezi, na nalala tu na kadoo.
Mm. Unafanya aje?
Nilikuwa nafikiria kama niko na nguvu taweza
Mm. Mhm.
jenga kachoo ndani ya kitanda yangu kwa nyumba kuliko sasa kungojagia.
Oh, huko kwa nyumba huko. Kushinda unangoja watu wanakuja kukusaidia.
Unajua nikikosa mtu ya kukuja kuchukua, nalala tu na hiyo choo mpaka kesho nione
Ah. Kuna siku ushaikaa kwa hii boma kama hakuna mtu? Okay, nimekuja the second time naona tutoto tudogo tudogo tunakusaidia. Kuna siku ushaikuja hapa?
twenyewe na tuko shule sasa, utategemea hutu
Kuna siku unakaanga peke yako?
kabisa. Siku ingine ulikuja unakuta sisi na kachocho kengine hako sana sana ndio kananisaidiaga, kana chukua hiyo choo kana tepeleka choo kana fagilia mimi hapo.
Mm. Okay. Mm. Mhm.
Sasa tutoto twa wenyewe tunakuja na homework
Lazima waende nyumbani wafanye homework.
wakafanya homework.
Okay.
Sasa nakwambia maisha ni magumu.
Mm. Mm.
Maisha zamani nilikuwa na nguvu, tukijenga hii kanyumba tulikuwa na kanguvu.
Mm. Mhm.
Sasa hakuna mzee, hakuna nguvu, mimi sina nguvu.
Mm.
Sasa tunakaa tu
Okay. Lakini shosho naona bado hujakata tamaa.
na mimi sina mtoto, mimi sina katoto, sijapata hata kidogo, hata kupata mimba ikatoka.
Mm, una mtoto. Like hujaipata mtoto kutoka udogo wako. Mm.
Sina furahi nikipata tutoto twa kukuja kuangalia mimi.
Mm. Kama mimi ni katoto kako.
Yeah, kwanza sasa naona wewe ni katoto kangu, wewe ndio katoto kangu ka mwanzo na katinda mimba.
Mimi ni katoto ka shosho. Eh, sasa mimi ni katoto kako. At least nakuja na make sure shosho ako sawa, si ndio? Oh. Sasa shosho
Unaona vile sasa unakuja na kandisi, mimi nakula nasikia tamu sana.
umefurahi?
Nakuja na tomboga, nakuja na tumaharagwe, hiyo nikarange hapo nikule.
Sawa. Sasa shosho, unaona hiyo tumekuja nayo. Pesa saa hii ni shida kwa kila mtu, lakini hatuwezi kosa kitu ya shosho ya kukula.
Aki
Sasa mimi nilikwambia nitakuwa nikikuja hapa kila weekend.
kila weekend.
Kila weekend. Nikishindwa kuja weekend cause pia lazima niende nitembelee mama yangu na ako mbali sana, ako Nairobi. Mimi nakuja katikati ya wiki na make sure shosho ako na chakula.
Saa yoyote namba ya simu ndio nataka, ndio ukipiga.
Shosho nilikupigia simu haukuchukua.
Nilikuwa nalala kama nalala hata mchana hivi itasalia na nachikia
Na shosho hakusikia. Na shosho kwani unangi miss call, kulikuwa na call upige.
hata sijui kuangalia.
Ama ulikuwa na credit? Ulikuwa na credit?
Hapana, mimi
Karibu pia tuko tuna make sure simu ya shosho iko na credit kwa sababu ukipata shida pia lazima unipigie. Si mimi ni katoto kako.
haki.
Eh, usipate shida kama niko hapa. Kama pesa ni kidogo tuna share yenye tuko nayo, alafu tunasaidiana. Usikae bila dawa. Chakula yenye nimeona unapika siipendi, si nimekwambia? So mimi hiyo white si yako.
White white hiyo.
Hiyo sasa itakusumbua kwa sababu uko na sukari na tena uko na arthritis. Sasa hiyo nyama tumetumana kwanza ikuje tutapika hapa.
Ni kasupu.
Tupike supu kwanza, ukunywe supu alafu hiyo ingine ipikwe, ukule ugali pamoja na mbosho yenye tumenunua na sukuma.
Dai naona mimi leo tarara mzuri na shiba. Na shiba. Sisibagi.
Usijali shosho, mimi nita make sure umeshiba.
Na ninatoshekaga tu.
Si mimi ni katoto kako.
Hata
Usijali shosho, nita make sure shosho ameshiba, ako sawa, at least na ako na dawa. Unajua dawa zenye unatumia?
Sijui inaitwa nini?
Na uko nazo unaweza ona?
Saa hii hakuna.
Na haukunywi dawa sahi?
Saa hii nilikunywa ikaisha.
Na sasa hujaniambia.
Enyewe.
Ukikaa bila dawa unajua venye itafanyika? Macho itaanza kuharibika, miguu itaharibika kabisa, ile kidney ya ndani iharibike.
Okay. Hata kama wana kula kunywa dawa, unaona miguu inavimbaga.
Naona kama ulikuwa kasichana ulikuwa karembo.
Mimi sana nilikuwa na kanyaga kama wengine tu.
Ulikuwa karembo sana.
Nilikuwa na kanyaga, nilikuwa nafanya hata kazi ya biashara. Nanunua maragwe napeleka wapi Nairobi. Sasa sina kitu. Ona. Naona hiyo?
Sasa shosho fanya hivi, unaona wakati umekaa chini, wakati umelala pale, hiyo miguu iweke juu.
Juu hivi.
Inavimba juu, unaiweka tu chini sana. So unaiweka juu. Kuja nakuletea chakula, mimi nakuja nakuletea dawa.
Kwanza
Nitatafuta marafiki wangu wanisaidie pia mimi. Sijui pesa pia, si ati niko na pesa sana.
Si ndio?
Sina pesa sana.
Hakuna mtu hapana iko marafiki. Si wewe unakuta mimi na karafiki hako katoto. Na kako 6 hako naona.
Kwa classic. Sawa sawa.
Si ni Mungu tu.
So shosho, wacha sasa tuambie marafiki zetu pia watusaidie. Watusaidie ndio tuweze kusaidia shosho. Shosho anataka dawa, shosho anataka chakula, shosho anataka ajengewe choo mahali anaweza flush kwa sababu kwenda choo pia ni shida. Na shosho anataka pia at least akuwe na mtu pia wa kumkalisha. So mtu yote anaweza kuja kusaidia kukalisha shosho. Si lazima ukae hapa, unaweza kuja siku moja kama mimi unakalisha shosho, si ndio? Alafu anaenda.
Si ndio? Una
But utakuwa sawa, utakuwa sawa, si ndio? Sasa leo wacha nyama ikuje, tupike, tutaonyesha marafiki zetu tukipika na tuwaonyeshe tukifanya 1 2, alafu mimi nitaondoka. Then next week Mungu akitujalia nikuje niletee shosho kenye tutapata. Dawa ndio kitu ya kwanza.
Okay.
Sawa sawa. So si tume request rafiki zetu, hebu waambie watusaidie. Tuwaambie rafiki zetu watusaidie.
Hawa rafiki yenu, haki Mungu awasaidie, muwe mkikubalika kwa hawa, haki wakapea nyinyi kakitu. Wewe iko na miguu ya kukuja kwangu kuniona, unalete ukaniletea. Sasa nimesha furahia sana, naona niko na katoto kangu. Oi Ngai, haki Mungu ukubaliwe na hawa wakupeaga kitu, haki huyo ukiniletea nikakula.
Aki. Asante shosho.
Sasa ninaona nimepona kabisa.
Umepona, utakuwa sawa shosho, usijali. Na nimekupatia namba yangu, ukipata shida mimi ni mtoto wako, unanipigia simu. Sawa sawa.
Nakupigia
Na mimi ukinipigia simu kama sina pesa, napigia rafiki zangu, unaniflash.
hata kama niko furashi au kama naona mtu aniandikie please call me, si unaona ni shosho, si mimi.
Shosho, unajua please call me.
Kama katoto kama haka kanakuja kanajua hivyo, andika hapa please call me.
Haina neno shosho.
Mimi sijui. Hata kasimu naona ni kale kachocho niko naye.
Sawa sawa shosho. Au kanatosha, kwani unataka wewe hutaki simu ya Facebook? Kama unataka kuingia Facebook, shosho unajua Facebook?
Nikipata ndio utanifundisha wewe mtoto yangu.
Nitakufundisha, haina shida.
Haya.
Rafiki zetu wamesikia, watatusaidia at least to make sure shosho amepata chakula, amepata dawa na amepata at least, hata kama mtu anaweza kuja tu aukalishe shosho. Piga story.
Aki.
Saturday nakuja tupike chapati na tukule, tupike.
Aha. Tukule. Chika.
Mungu awabariki sana.
Mungu ubariki wale watu wataitika hii mwito, wale watakuja kunijengea hata hiyo kachoo, niwe nikiendea choo hapo. Mungu saidia huyu mtoto, Mungu akubariki kwa hawa warafiki yake, ndio akujage naye kuniona.
Haki. Ukweli, asante. Amen. Amen.
Na nyinyi mtasikia hiyo mwito, na ile watu wanaona hiyo huruma, si Mungu awabariki. Mungu awabariki na awapee ile kitu kinatakikana hii nyumba.
Amen. Amen. Ni kweli.
Maana ni Mungu anawezaga yote.
Mungu ndiye anaweza yote. Yote ni yake.
Hata hawa sio sheme ati hawa ati wanakupea hawana shida.
Wako na shida, wako na matumizi.
Wako na shida lakini wanafunga upande moja, wanasaidia walemavu.
Kweli, kweli.
Mungu awabariki hata hawa.
Asante shosho. Shosho, sasa nataka tuende hapa nje uote kajua kidogo. Ukae kwa kiti hapa. Lazima tufanye exercise pia ndio at least mwili ipate nguvu. Tukingojea nyama.